Habari mtazamaji wa APC TV, mimi ni Gladness Zakaria, niko hapa kukuambia kile kilichojiri katika magazeti siku ya leo, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2020, na hapa niko na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni miaka 5 ya mageuzi makubwa nchini. Ukurasa wa pili wa gazeti hili unayo taarifa hii kwa undani. Wagombea ubunge CCM kucheka kulia leo, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili. Serikali yatengeneza ajira milioni 12.6, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni watuhumiwa ugaidi kizimbani, vijana watatu waliohusika kupanga kulipua mikutano ya hadhara na vituo vya mafuta Dar, Arusha, Kilimanjaro na Morogoro. Wamekutwa pia na dawa za kulevya aina ya heroin, kisu cha jeshi, AK47, CCCP na vyeo vya koplo. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Tanzania yang'ara, yashika nafasi ya 52 kati ya 163 duniani. Kenya ni ya 125 na Uganda 109, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Uteuzi wa wabunge CCM leo kitaeleweka NEC, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 5 pia wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na nikiangazia katika gazeti la La Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni Tanzania nchi ya kwanza amani Afrika Mashariki, 52 duniani yapanda nafasi 6, Kenya na Uganda zaporomoka nafasi 3, na habari hii unaipata kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hatutawaacha, tutawashughulikia. IGP Simon Sirro ni wanaopanga kufanya vurugu kabla ya uchaguzi mkuu, kuchoma vituo vya mafuta. Serikali yapokea gawio la shilingi bilioni 15.2 kutoka NMB, yataka suluhu mikopo chefuchefu riba kubwa, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la La Jiji. Na nikiangazia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni uteuzi madiwani CCM ni vilio kwa vicheko. Ni baada ya gia kubadilishiwa angani, Dodoma makada wa kunjana mashati, Kigogo aponea chupchupu, wabunge kuwekwa hadharani kesho, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watatu mbaroni kwa mipango ya kigaidi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Vile vile katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Sirro NEC msiingize polisi kwenye vurugu, aitaka pamoja na vyama vya siasa kutimiza wajibu wao ili uchaguzi uwe huru na haki. Asema ni marufuku vyama kulinda kura, aonya wanasiasa wanaotaka kufa kwa kutumia siasa. Na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bajeti ya AIC bado kizungumkuti. Daktari aeleza wanafunzi shule za msingi wanavyokwepa mimba, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na nikiangazia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, Seif nitaunganisha Wazanzibari wote, ataja sababu za kugombea tena urais wa Zanzibar utakaofanyika Oktoba, aeleza utofauti wa serikali atakayoiongoza akichaguliwa kuwa rais wa 8. Zimwi la uchaguzi 2015 la nyemelea CCM, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, presha ya panda ya shuka wagombea ubunge CCM. Halmashauri kuu kupitisha panga leo, waliokiuka maadili watuhumiwa wa rushwa matumbo moto. Na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Serikali yapokea gawio bilioni 15 NMB, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 3. Ofisi nyingine ya Chadema ya chomwa, nyaraka za teketea, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na nikiangazia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni mbivu mbichi wagombea ubunge uwakilishi CCM leo, na habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Watatu kotini kwa tuhuma za ugaidi, na habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. IGP Sirro ataja vibano 9 watakaovuruga kampeni, na habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mtazamaji wa APC TV, ni kupeleka katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti ambalo linatoa taarifa za kimichezo zaidi, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa Ni Tuisila Mukoko wakamua shilingi milioni 230 Yanga. Mruni kiungo Angola imeisha, bosi GSM mambo mazuri yanakuja. Mzuka Simba Day mbona mtakoma? Hivyo ndo wachezaji wanakosa mamilioni. Faridi afunguka kila kitu. Na kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada kwa undani wa habari hizi. Unaweza kujipatia gazeti lako. Mimi ni Gladness Zakaria, nikutakie wakati mwema.